Yes.
Aha. So kulikuwa na mjadala hapa. I want people, watu wa Tonzi watusaidie hapa.
Tupe sasa, tupe uondo bro.
Aha. Kuna dem hapa, kuna dem anaitwa Lucy.
Lucy.
Lucy yuko pale Nakuru. Lucy anasema, "Hi Tonzi Radio, Seth and Hesbon." Eh?
Yes, tupo hapa.
So anasema niko na shida na boyfriend.
Shida gani Lucy?
Ako na shida na boyfriend.
Okay.
Kuja pole pole. Nancy anasema, Lucy anasema ako na shida na boyfriend. Boyfriend wake jamani fan wa Arsenal.
Aha.
Maja Mungu wangu ameleta shida zote za Arsenal kwa girlfriend. Jamaa wake ni fan wa Arsenal, eh?
Alright.
Na anasema nimekuwa na shida tangu Arteta akuwe kama manager or coach pale.
Oh my goodness.
So tangu Arteta akuje kama manager ama coach, jamaa since then jamaa hajawahi soma katiba, mama yangu.
Oh my God.
Jamaa hajawahi soma katiba na
Katiba kwanza, ngoja ngoja, pull up, sorry. Sorry kwa kusumbua. Nataka pia ueleze wasikilizaji unaposema hajasoma katiba, what do you mean? Yes, ukiendelea na shida yake anasemaje?
Anasema jamaa hajawahi soma, jamaa he does not reading the constitution.
Katiba, hiyo ni ehe.
Hajawahi soma Kenya constitution ya yule mwanadada.
Hiyo ni nini sasa? Oh, hajasoma katiba hii ya promulgation.
Ehe. Ehe, so huyu dem anasema anakufa, dry spell inamuua.
Okay, ehe. Lucy.
Imagine, Lucy anauliwa na dry spell.
Aish.
Imagine wewe sasa we nyang'au uko hapa na anauliwa na dry spell.
Aish.
So anasema dry spell inaniua jameni. So nateseka. Naomba wanatonzi wanisaidie, nimwache ama niendelee kuvumilia, siku moja matunda itatokelezea.
Oi, oi, sorry. First of all, Lucy kutoka Nakuru manze, sorry for that.
Woo!
And first of all pia thank you so much for tuning into Tonzi Radio. Na tuko hapa tutatatua hilo shida. Tutatatua hilo shida. Yaani nakwambia yeah, ili swala ya Arsenal, yaani Arsenal manze.
So at 24, at 24, I think this boyfriend, this guy is not serious.
Hey.
Huwezi kuwa unakuwa na girlfriend at 20, 24 umeweka stress ya mzungu kwa kichwa yako.
Manze.
Ehe. Unakumbuka hawa the same same wazungu wametuacha kaa sisi tunasoma history while hao wanasoma future. Unaona ujinga number one tumewachwa nayo hapa Afrika. Mzungu alikuja akaona sisi tukisoma kitu inakuja in future tutakuwa werevu kuwaliko.
You know Seth, eh?
Wakatuachia history, tunasoma history.
Sorry, sorry to cut you.
Ehe,
But according na vile nimesikiza hiyo story ya Lucy, eh?
ehe,
And this one goes to not only Lucy, to any other chick pale anasikiza, to any other, yani dem fulani tu anasikiza pale.
ehe, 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 ehe,
Kama uko single manze and you're looking for a boyfriend, first of all, qualities yake, baada ya kumuuliza unafanya nini yenye nalete pesa, muulize una support team gani.
ehe, ehe.
If kama ni Arsenal, kimbia sana, kimbia, kimbia mami, kimbia. Huwezi letewa shida ya yani you cannot bring me a lot of problem. Yani apart from huyu msee kukosa pesa pia akuletee shida ya Arsenal. Yani manze huyu jamaa atakukufia juu.
So unaona,
No.
mimi kama mimi nilikuwa nasema wazungu walikuja wakatuachia history, si ndio?
Yes.
Hao wanasoma future.
Okay.
So unapata mtu hapa anakufia Arsenal. Miaka nenda miaka rudi, 3 years, 4 years, na unaona mtu mwingine anasema, "Ah, leo tumenunua Pepe." Wewe na nani mmenunua Pepe? Na huyu Pepe pia yuko tu pale asaidia Arsenal. Sasa ona sasa imeingia mpaka jamaa tangu Arteta kuje kama coach pale Arsenal. Sasa ni how many years
Hey, imekaa. Tangu nani atoke?
imekaa tangu Wenger atoke?
Wenger atoke.
Ah, Unai, tangu huyu jamaa atoke, Arteta amekuwa hapo the whole season. Umeweka mwenzako na dry spell the whole season. Hey, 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 hey. Lucy, Lucy. Kuna watu kama Hesbon wako area. Hesbon, you are married, eh?
I'm married, manze.
But you are still available.
But let me tell you one thing. I'm not available, but let me tell you one thing, yeah?
Okay.
Lucy manze, kimbia.
So
Kimbia sana. Sasa hapa.
actually I was married Hapo recently ndio nilikuwa available, but now I'm not available.
But na haina shida, oh, haina shida, but mi kenye naweza mwambia Lucy wa Nakuru, shuka hiyo story kabisa. I don't know even sijui mbona bado uko hapo.
So ametuuliza awache jamaa ama aendelee.
Hmm? Awache, awache bwana, wacha.
So
Wacha. Na mi nimeambia tu madem hapa. First of all, siku hizi bana uliza tu chali yako, una support team gani babe? Eh? Ukisikia tu Arsenal. Ai!
I think what Lucy should do first, listen, what Lucy should do first, aweke babes chini, ambia, "You know what, babes, this is the thing we are going to do here.
Ai! Ai! Hmm? Mhm. Yes.
Thing number one, now tell me, why must I stay with this a lot of dry spell?
Thing number one. Mm. Mhm.
You know dry spell.
Yes.
Si uliona kwa news dry spell iliua msichana mwingine hapa? Na imagine kuna wanaume Kenya. Wanaume wako na mtu anakufa njaa. So
Mhm.
in fact this kind of thing should not happen here in Kenya. Kuna wajamaa wengi hapa kama Nyang'au wawezani na kusoma katiba, hana wakati ya kusoma katiba. Kuna watu wanaweza chambua katiba, waone ukurasa, wachambue part A, part B, part C everywhere.
Mm.
Na sasa at 24 umeanza kuteseka at 24 na hujafika 30, jameni.
Mhm. Bana Lucy, you still so young.
Ehe.
Eh? Kuna watu wa Chelsea bana, kuna mafano wa Chelsea, kuna mafano wa Manchester United.
Na Manchester wanapiganga kelele.
Toka bana, utolewe dry spell.
Afadhali useme Man City.
Eh? Huwezi letewa shida mara mbili.
Ehe.
Eh? Lucy, this is for you manze, na watu wangu wa Tonzi pia tumeni suluhisho yenu manze, tuweze kumadvise up Lucy afanye nini. Lucy anasema anapigwa na dry spell akiwa pale Nakuru. Anasema chali yake manze, eh? Ako ni timu Arsenal, eh?
Ehe.
Ni fan wa Arsenal, eh?
Na tangu Arteta kuja jamaa hajaisoma katiba.
Oh my goodness.
Hebu imagine hiyo baridi ya mwezi wa 6 kwa 7.
Oh my goodness. Sijui kama tunaweza mpigia simu Lucy.
Walale. Umepata bwana.
Bana Lucy, hebu tupigie simu on 0742 609574, alafu pia tuweze kumchangia Lucy suluhisho, anaweza pata suluhisho gani kwa pale Instagram, Facebook, Twitter @TonziRadio. Unasemaje Seth?
Na pia anaweza tafuta daktari Seth Adera. Mimi nahudumia mambo kama hayo.
Wewe ni daktari wa mapenzi.
Mimi ni daktari ya mapenzi, naweza mhudumia njia nzuri, nimnyoroshe, nimrudishe kwa barabara, tutoe dry spell.
Oh my goodness, my goodness.
Tutoe dry spell, tuweke mambo matamu pale, tumtafutie kajamaa, unaona, ashikwe shikwe, anyoroshwe anyoroshwe, awekwe laini kwa barabara, unaona.
Nakwambia. Kabisa. Nakwambia.
Alafu mambo inakuwa tu amazing pale.
Inakuwa tamu sana.
Hii tabu ako nayo nini? Shida kidogo.
Shida kidogo tutatatua.
Only 3 nights, only 3 nights.
Seth anakuja kwa Seth.
Tatizo imeisha.
Kwenda.
Imeisha.
Lucy, this is for you manze. This is for you mami.
Imeisha.
This is for you. This is for you Lucy. Hmm? Yaani usijali.
Ukapata nurse.
Definitely, yeah?
Nurse inakuwa mwanamke, si ndio?
Yeah.
Anakwambia geuka nionyeshe matako. Anataka kukudunga.
Tumia lugha nzuri bana Seth.
Kwani matako ni jina yake na ingine?
Sema makalio basi.
Okay. Sitting allowance, eh?
Uh-huh.
Anakwambia nionyeshe sitting allowance.
Yes.
Anataka kukudunga sindano.
Uh-huh.
Unakubaliana nayo? Alafu unajua ubaya wa daktari anadunganga mahali anataka.
Si ndio? Yes.
Do you know that?
But it depends with the kind of medicine anakupea.
Lakini daktari wewe ukishampea matako mahali atadunga usijali, utadungwa tu mahali popote anataka.
For the sake upone of course.
So imagine
Mhm.
wewe ni kijana umeenda ukadungwa na nurse pale.
Mhm.
Na wewe kama bibi yako ameenda pale, unasikia kama uko safe?
Si ndio? Haina shida.
Anadungwa na daktari.
No problem.
Daktari anamwambia toa, unajua, no, remove your skirt now.
Haina shida. Kwani shida iko wapi? Si kuna hata maagaina.
Anamwambia teremusha nini funiko ya asali, ateremushe funiko ya asali.
Whatever yenye anakuambia, shida iko wapi? What is the problem?
Ehe.
Shida iko wapi hapo?
Alafu anadunga mahali anataka.
Si ndio?
Unajua kuna kudunganga aina mbili.
Seth, I know where you heading to. You listening to Tonzi Morning Breakfast Show with me Hez hapa na Seth, eh? Yaani unasikiza tu kasheshe ya Seth hapa. Yaani tumesema tu tuma maoni yako about hii issue ya Lucy manze.
Sikaseshe.
Unaweza rudia hiyo swali ya Lucy? Nataka mawaidha, nataka tumwambie aje.
Lucy anasema, hi Tonzi, Seth and Hez. I'm Lucy from Nakuru. Niko na shida na boyfriend ya jamaa ni fan wa Arsenal na nimekuwa na shida tangu Arteta akuje kama coach ama manager pale Arsenal.
Yes. Uh-huh. Mhm. Yes.
Since then jamaa hajawahi soma katiba, so dry spell inaniua. So nataka shauri ya wana Tonzi So nimwache ama tu tumuendelee tu na yeye? Please help me.
Mwache. Mwache.
Before wachane, the best thing jamaa dem anaweza fanya, unaona girl, what you can do, kalisha babes chini. Mwambie tu, "You know what, baby, hii katiba ni yako, this constitution." Juu huyu dem anasema ako 24 years. Jamaa is around 27. Jamaa hata hajagonga 30. So bado ako na nguvu hivi. Nguvu iko hivi. So jamaa kama anaweza tuseme anaweza 27. Unajua bado amebeba watoto, anatembea nao kwa tumbo. Juu sidhani kama amewamwaga mwaga nje wakae kama watoto wa paka, unaona? Bado wako intact pale. So I don't see where that hii nguvu ya kupea mwanadada Lucy inakataa. So jamaa anafaa aende pale asome katiba vilivyo, asome katiba wega, alafu dem akuwe girl dem akuwe satisfied. Juu dem amesema sincerely anapenda jamaa.
Yes.
Sincerely, honestly speaking, Lucy anapenda huyu jamaa.
Nani anampenda?
Amesema honestly speaking, honestly speaking, honestly. Ukisikia msichana amesema honestly, ukisikia wewe, ukisikia
Ai, ai, ai. Mimi nani Seth, mimi kenye naweza mwambia huyu msichana manze, mashida ni mingi sana, eh?
Shida aina gani?
Mashida ya pesa, mashida tu ya maisha.
Amesema haja complain.
Wachana mtu wa Arsenal. Mtu wa Arsenal hata first of all shouldn't be part of your life.
Hajalalamika pesa, hajalalamika kitu ingine.
Ah, kwende. Ah, sawa basi, whatever it is, eh? Wachana na mtu wa Arsenal. Wacha wa Arsenal wapendanane.
Unajua
Kwanza Lucy ni wa timu gani? Which team do you support, Lucy?
I guess ni Chelsea.
Eh, yeah, tafuta tu mtu wa Chelsea man.
Alafu I guess ni Man City.
Ehe.
Alafu juu venye anaongea, I guess ni Man City. Juu Man City si walipatana na Arsenal juzi.
Ehe.
Wakatoa nini, wakatoa ma Arsenal manguo vibaya sana. Kwanza wanatoa na mbele. Huwezi pigwa nyuma na mbele.
Bana.
So hiyo
So Seth.
hasira nafikiri ni ya Man City. So unajua binadamu, normal human being, anakula na midomo miwili.
Eh, kuna Yes. Yes. So Seth, yani unaona Mea pale anaitwa Mea pale kwa Facebook anasema Lucy tembeza tembeza.
Aha.
First of all, how can you even date an Arsenal fan? How? Where on earth?
Imagine, imagine, imagine.
Where on earth? Fazul anakubaliana na maoni yetu hapa. Anasema anasikiliza tu pale akiwa Eldoret. Manze, thank you so much bro. Thank you so much for listening to Tonzi Radio Morning Breakfast Show, eh?
Aha.
Your number one breakfast show, eh? Naona VDJ Max pale, karibu sana bro. Eh, anasema Lucy tembea, Lucy tembea. Kumbuka pia hapo awali manzee, nilikuwa nimeona kitu pale kwa Kenyan Dictionary. Unapotueleza hisia zako kuhusu hii shida ya Lucy hapa, eh?
Aha.
Nilikuwa nimekuuliza tu,
Aha.
Ukiambiwa jamani, mi siwezi ambiwa hivyo bro.
Na si ni kweli huwezi ambiwa hivyo.
Siwezi ambiwa hivyo bro. Eh? Sasa unajua msee wa Arsenal sasa anasema ai, hao watu wa Tonzi manze, Hez na Seth hawezi niambie hivyo.
What do you expect? Tunakwambia, namaanisha hiyo ni chakula ya daktari Seth Adera.
Inamaanisha nini?
Hivyo ndo namaanisha.
So anyway, unasikiliza Tonzi hapa with me Hez.
And Seth. Alafu kuna jamaa hapa ananiambia, "Seth, can you elaborate hiyo mambo ya mursik na yogurt?"
Hiyo maneno ya Marigat.
Marigat.
Marigat ni mursik tu bro.
So I want to tell you people, eh? Mi venye najua, venye naelewa, venye natafsiri hii maneno. The person who came out with the idea ya kutengeneza yogurt alikuwa anatoka
Wapi?
si hapo.
Wapi? Si unaona wewe mwenyewe hata hujui. Coming up in a few manze.
No, ngoja, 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 wacha kung'atiza.
Ehe, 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 ehe.
Unaona jamaa mwenye alikuwa amekuja na idea ya kutengeneza yogurt alikuwa anatoka the other side. Juu aliona mursik na yogurt haitakuwa inapendeza watu wengi.
Which other side?
So badala ya ikuwe margat
Seth.
ikuwe yogurt.
Seth. So nitakuwa nikueleza manze, eh? Mi siwezi ambiwa hivyo na pia I need to work on myself. Dem akikwambia I need to work on myself. Sasa fanya hivi Lucy, eh?
Lucy, mwambie huyo baby boy, anaitwa nani? Baby, anaitwa nani?
Arsenal. Let us give it the name Arsenal.
Huyo boy child wako, huyo chali wako Arsenal, mwambie I need to work on myself. Sawa?
Ah?
Na feel nitakuwa nikikueleza inamaanisha nini. Dem akikwambia I need to work on myself, I don't know kama umeambiwa, kama ni chali pale, I don't know kama umeambiwa the same. I'll be telling you in a few. So for now manze, keep listening to Tonzi Radio na utumane screenshot zako safi sana ya app, listening app, na tutafurahia sana, we'll be able kukushout out hapa. Tuko naye Seth hapa na Hez, yani tunapeleka tu time mdogo mdogo na inatufikisha 9:30 pale, 9:31. This is for you Lucy, wachana na stress, wachana na stress.
Ni kusanya sadaka, ni kuona wasichana.
Friday, sema ula la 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 la, usiseme maneno ya wasichana wewe.
Ah. Sunday ni kulala la la la.
So playing right there wana vokali rumba manze, inatufikisha mwendo ya 9:35 in the AM, yani time inaenda. We are on our last hour.
So
And we have a lot, yani time inaenda manze, time inaenda, time inaenda. This is Hez and Seth right here at Morning Breakfast Tonzi Radio hapa. Na nimesema tu tutumanishie app yako ya Tonzi Radio, Yani unasikiliza ukiwa wapi? Tumana hiyo app yako ya Tonzi Radio and we'll be able to shout out you wherever you are. I hope you're doing good. It's a brand new week. We are more energized to keep you company. That's what we normally say right here. As sweet as it is, As sweet as it is. Yani ni kama asali yani. Toa stress hapa. Najua maybe unauza manguo pale, unachoma mahindi, unauza makaa. Ukiekelea earphones, unaendesha mat pale, maybe uko kwa gari lako.
We respect your hustle.
Yani nakwambia, yeah. And may God bless you so much manze as you tune in to us, and thank you so much for your support manze. Kimbia pale kwenye Instagram, Let me check out. Sijui tuko wafuasi wangapi. Seth, hebu niangalie, tuko wangapi? Tuko wangapi sasa? Kisha wangapi?
Wapi?
Kwa IG, Instagram.
Kwa IG kuna kitu pia naona inaniwasa wasa hapa.
Ngoja kwanza, tuko 281 followers manze.
So tunabakia 19.
Twende bana, yani tusonge tusonge tufikishe 300, Tufikishe 300. Before nikwambie Kenyan Dictionary pale, yani msichana akikwambia, nilikuwa nimekwambia akikwambia aje Seth.
Huh?
Msichana akikwambia aje.
I work out my way.
I need to work on myself.
Oh, work on yourself.
I need to work on myself. Yani manze, yani nakwambia, yani msichana akikwambia I need to work on myself, Yani anajaribu tu kukuambia mi nakuacha.
Oh. Oh, not on my way.
Hii maisha ni ya kuteseka na wewe. It's not my destiny, my friend.
So.
Inaitwa baby girl. Sema baby girl.
Baby, akal toto.
Baby girl a girl toto.
Akal toto.
Manze, yani baby girl pale anakujaribu kukwambia tu mi nakuacha hii maisha.
So that Jaber decided now to leave me.
Ya, sasa akikwambia tu I need to work on myself manze, yani usiendelee kukaa hapo.
Ah, si nitamwambia Jaber, you just stay a little bit.
We anajaribu tu kukwambia jipange kwa maisha, tafuta pesa bana, tafuta pesa, Yani unajua kuna kitu inaitwanga baby girl lifestyle, eh?
But where? A good wife come from God. Lifestyle.
Baby girl lifestyle.
Life or love.
Baby girl lifestyle.
And what about love?
Lifestyle.
Lifestyle.
No, lifestyle, lifestyle. Lifestyle yani inakuja na hiyo love.
So
Our girl should be loved. A girl, yeah? GHURL, eh? A girl. Sema girl.
a girl toto.
So naona pale kuna mwenye alikuwa anasema pale, eh? Kuna mwenye alikuwa anasema, yani alikuwa tu anajaribu pia kudefine, eh? Anaitwa Dante Edgar. Anasema I'm leaving you for my new wash wash boyfriend.
By the way, thank you, very important. Huyu jamaa amefanya nikumbuke kitu.
Wanasemanga
Wakati unaniwacha unaenda kwa mtu mwingine, unaona ako na kifua kubwa kuniliko. Huyu labda ni mtu tu wa mjengo. Unaniwacha sasa hiyo unaniwacha utio, unaona mtu ako na bunduki, kumbe ni watchman. Sasa ukiona mtu ameweka pesa mbili, kumbe ni mtu wa wash wash. Ai, by the way, hii story come off.
Ah, Wanjiru Gray anasema we too much snitching now. The accuracy though.
Oh, yes.
Charlene Sain anasema can't eat love please. Pesa itafutwe. Ah, naona pale pia anaitwa nani? Anaitwa what do we call? Anaitwa Washu.
Where?
Washu. Anasema where is the lie? Where is the lie?
So.
Where is the lie?
No, nikuulize swali.
Alafu pia Samuel, kuna kaboy child pale amekuja anasema mbona si baby boy? Mbona ni baby girl manze? Mbona baby because
Huyu sasa ako na umama. Huyu ni boys mama.
Mama inaitwa mama's boy.
Acha nimjibu huyu jamaa.
Eh? Ako na umama ya hali ya juu. Anaitwa nani?
Sisi anaitwa Samuel. Unajua sisi Samuel, eh? You need to listen something here.
Aha. Huyo ni mama's boy ama boys mama.
Baby girl, baby girl wa suppose yani wa meant kututegemea sisi kama maboy child. Sisi kama maboy child, we need to work extra hard, man.
Hey, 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 hey.
We need to work extra hard. Tafuta pesa ununue gari.
Bwana, kwanza
Tafuta pesa ununue gari uweze kumeet baby girl lifestyle, eh?
ngoja, ngoja. Ngoja. Wewe unajua ni kwa nini Old Testament ili substitute na New Testament?
Mm? Mhm.
Kuna maneno zingine hilo Biblia ya kitambo iliwekelea wanaume. Saa hii Agano Jipya ikakuja ikapunguza.
Agano what?
Jipya.
Mhm.
Ehe, New Testament.
Yes.
So ukileta 50, mi pia naleta 50. Sasa ni pachas pachas.
Ati?
Pachas pachas.
Hey, you're listening to Tonzi Radio right here, manze. Eh? I don't know unaendelea aje pale manze. Eh, join the conversation pale kwenye WhatsApp yetu line, eh? 0742 609 574. Yaani tuko tu fiti hapa. Set, set, set. Nakwambia manze umeng'ara bro. Eh?
So sikiza.
Eh, ngoja kwanza. Nakwambia sema thank you.
Sa kwani tangu lini umekuwa mama?
Ah, si mama, just telling someone you're looking good.
So unajua unaona Museveni alikuwa amelocked wale wanaume wawili walianza na mchezo. Aliwafungia pale akasema, "Okay, since nyinyi mnapendana." Ehe, unaona?
Kuna jamaa anaitwa pale This is Mr. Eh? Anasema hii quote nimesikia kama national anthem.
Eh?
Nimesikia kama national anthem.
Gani?
Ameambiwa mara mingi, eh?
Gani?
Ameambiwa na a girl toto pale, I need to work on myself.
Ehe. So huyu Galdem alikuwa anaimba verse gani?
Hapana, yani ameambiwa na demu wake tu kila wakati.
So ameanza kuzoea kama ni national anthem.
Eh, exactly.
So basi achukue, si, iko na ukurasa tatu. 1 2 3.
So anyway, kufungia fungia kabisa manzee. Lucy, Lucy, Lucy kutoka Nakuru. Mi nakwambia maoni yangu kama heza hapa.
Ehe.
Manzee toka, shuka kabisa, tafuta wenye pesa, tafuta wenye wako kwa wash wash.
Ah,
Heri ulie kwa Range Rover bana. Wacha ulie kwa Range Rover yenye iko na sunroof pale, tunaenda ma road trip.
shida ngoja,
Wacha tu.
hajasema shida ni nini?
Yani nakwambia of course, nakwambia unajua Arsenal pia inakuja na broke. Yeah, you are broke. You know Arsenal guys are always broke.
So I think ngoja, naweza mpea jamaa, naweza mpea mwanaume.
Yani nikisema ngoja nikwambie. Sikiza, mi nilikuwa nampatia wewe, nitakupatia pia nafasi umwambie.
Ehe.
Mi nilikuwa namwambia tu Lucy hapo.
Ehe.
Tafuta mtu mwenye ako na pesa, wachana watu wa Arsenal. Machali wa Arsenal hawana pesa, hawana pesa hata kidogo.
Ehe.
They cannot even take you to a date, manze. Leave alone even date. Yani kukulia hata pizza, never ever. So Lucy, shuka mami, shuka kabisa, shuka kabisa. Tafuta mtu wa Chelsea bana. Tafuta mtu wa Chelsea, eh? Na ni hivyo tu, maoni yangu ni hayo. Sijui Seth wewe ni vipi?
Mi kwanza nataka Lucy, tafuta kwanza, wachana na brown skin kwanza. Eh? First thing, kama hutaki kukata kitunguu tena venye sahii unakata inakuwasha. First, awachane na brown skin. Akuje atafute mwanaume mrefu. Unaona? We, Esbon, atafute mwanaume mrefu.
Ukisema mrefu unamaanisha nini bro?
Nasema yule mwanaume mrefu, unaona? Mrefu. Ah. So kila kitu ni mrefu, mkono mrefu, pale the Garden of Eden pia ni mrefu. Unaona hiyo matunda ilikuwa pale katikati. Ile tulipewa na nyoka.
The apple.
Pia ikuwe mrefu.
Eh, apple.
Mambo yote tu ikuwe mrefu mrefu, hata mshahara kama unapewa upewe kwa muda mrefu. Hata kama atakuwa anasoma constitution, let the guy read the constitution to take his time. Asichukue 45 minutes kama president venye anasomanga hotuba. Did you know president huwa anachukuanga 45 minutes kusoma hotuba?
Ah, during the national holidays, yeah?
Ujui? Ah, yeyote tu ukiona anatoa speech jua haitaenda beyond 45 minutes. Hiyo hata ukiletewa kwa mtihani uende aandike 45 minutes, believe me. So asiwe anamaliza 45 minutes, give him like 2 hours, eh? Aha, asome katiba vizuri. So ndio namaanisha, nikimaanisha atafute mwanaume mrefu, ndio maana namaanisha achukue mwanaume mwenye anaweza soma katiba more than 45 minutes, yeah? Ehe. At least anaweza tutoa pale tao, atufikishe pale Kajiado na turudi tao na tuende Kajiado tena. Unashika? Ehe. Alafu see, I think dry spell itakuwa imetoka.
So manze, thank you so much manze, thank you so much. Anaitwa nani? Lucy kutoka Nakuru. Asante sana. Asante sana Lucy, eh?
Moving on swiftly, eh?
Aha.
Mm? Yani tuko na wasee tu wanatusikiza. Yani ningependa tu kuwashukuru sana.
Wale wasee wa yogurt ama Marigat.
Hata wasee wa Marigat pia they are number one.